Na leo tutajifunza somo ambalo ni mwendelezo, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Na katika mfululizo uliopita nilifundisha maana ya kufunga, maana ya kuomba katika sehemu ya kwanza, lakini nikasema kuna vipengele vingine tutavizungumzia kama somo la leo. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea katika ujumbe wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jina la Yesu, Bwana, ninaomba unitie nguvu na anayesikiliza aweze kupokea sawasawa na neema, sawasawa na upendo wako Bwana uliokusudia kufikisha ujumbe huu. Nitumie kama chombo tu kufikisha ujumbe, bali ujumbe ukawe ni wewe Yesu Kristo. Ninaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu katika Bwana, naomba nikukaribishe kwenye mafundisho ya uzima. Nilizungumza siku ya kwanza naanza ujumbe huu au katika mfululizo wa kwanza kabisa, sehemu ya kwanza, nikasema maana ya maombi, nikasema maana ya kufunga, nikasema aina za mifungo, nikazielezea kwa upana, lakini leo nitaenda kipengele cha pili, maana nilisema kuna vipengele kadha wa kadha, kuna sababu za kufunga na kuomba, lakini pia kuna mazingira ya kufunga na kuomba, lakini pia kuna mambo mengi yanahusu kufunga na kuomba. Leo ninaomba nizungumzie sababu za kufunga na kuomba. Sababu gani ambazo zinaweza kuonyesha unatakiwa kufunga na kuomba? Shalom, shalom. Nianze na kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 4, kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kama una Biblia yako na daftari, andika vifungu vya maneno nitakavyokusomea na kisha utakuwa unarejelea kusoma baada ya somo hili. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza imeandikwa, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Lakini pia kitabu hiki cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea maandiko haya ili uweze kunielewa na uweze kunifuata vizuri. Sababu ya kwanza ya kufunga ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani kuna wakati watu tuliokolewa tunatakiwa kufunga kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kufunga kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo kama mfano wa kwanza, Yesu Kristo kama mfano wa kwanza katikati ya watu ambao wanajifunza namna ya kutafuta uso wa Bwana au namna ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu akaenda kufunga siku 40 nyikani, akajitenga, akaenda kufunga na kuomba. Kilichomsukuma Yesu Kristo afunge na kuomba ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hakuwa na mahitaji yoyote ya mwili wala hakuwa na uhitaji wowote kwa ajili ya jambo jingine lolote, lakini ni Roho Mtakatifu alimsukuma. Kwa nini alimsukuma? Kwa sababu majira hayo kwa Yesu yalikuwa ni majira ya kuendea kipindi cha utukufu au kipindi cha kutumika mbele za Bwana. Kwa hiyo sababu kuu ya kwanza kwa nini imetupasa kufunga au kwa nini tunafunga, kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndiye kiongozi katika maisha yako, anaratibu ratiba zote za kufunga na kuomba, lakini pia anaratibu njia utakazotumia kufunga na kuomba. Kumbuka somo tuliotoka ya kwamba kuna kufunga katika roho, katika mwili, katika nafsi. Na Roho Mtakatifu anapotaka kukuchukua katika kufunga, atakupa maelekezo maalum, ufunge kwa namna gani, kwa njia gani, na ufunge kwa sababu gani. Roho Mtakatifu ndiye anayejua. Kwa hiyo wewe kaa Katika utulivu wa Roho Mtakatifu atakuelekeza namna ya kufunga na siku za kufunga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini tunafunga ni msukumo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau hiyo point. Lakini sababu ya pili kwa nini tunafunga ni kutafuta kujua mapenzi ya Mungu, kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunafunga na kuomba? Ni kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Naomba tusome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 13 mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Biblia inasema kitabu ni Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa kwanza hata ule mstari wa tatu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwako na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Haleluya! Tunaona huko Antiokia kwamba kulikuwako na walimu na manabii na watumishi mbalimbali. Kwa ufupi, lilikuwako kanisa la Bwana na huduma zingine zikiendelea. Sasa watu hawa wakafunga na kuomba kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Wakati wanafunga na kuomba, Roho Mtakatifu akajifunua katikati ya kipindi cha kufunga na kuomba, na akasema, hapa nina misheni na watu wawili, nina misheni na Barnaba na Sauli. Sauli ndiye Paulo ambaye amekuwa maarufu katika nyaraka zake, au baada ya kitabu hiki cha Matendo 13, ukiona mbele kuna Matendo sura zingine zinazofuata, Sauli alikuja kuwa na umaarufu wa jina la Paulo. Kwa hiyo mara kwanza huyu Sauli anaitwa amtumikie Kristo. Alikutana na Yesu kwenye Matendo sura ya 9, akaelekezwa aende kwa Anania, akakaa akafundishwa, akakaa akafundishwa. Lakini hapa tena akawa ameenda Antiokia. Sauli akakaa Antiokia akajifunza maneno ya Mungu, akakaa chini ya miguu ya manabii na mitume waliokuwepo, akina Simoni Nigeri walikuwepo, akina Lukio walikuwepo watumishi akina Barnaba walikuwepo, watumishi wengine wengi, kwa sababu ilikuwa ni huduma tu kubwa huko Antiokia. Kwa hiyo akajifunza vitu vingi. Sasa wakaazimu kanisa kufunga na kuomba. Wakati wanafunga na kuomba, Roho Mtakatifu akajifunua akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Kwa hiyo nataka niseme nini? Kwamba kila mtu aliyeokolewa, kila mtu aliyepata neema ya wokovu au aliyesamehewa dhambi kupitia kazi ya msalaba, ana jambo ambalo anatakiwa alifanye katika mwili wa Kristo. Na ili atalifanyaje au atalijuaje? Njia pekee ambayo ni rahisi sana kwa wewe kuitumia kujua mapenzi ya Mungu ni njia ya kufunga na kuomba. Acha kufunga huku wanakofunga watu kwa kawaida. Katika klipu niliyomaliza kuzungumza huko nyuma, sehemu ya kwanza nikasema kuna watu wanaenda kufunga milimani huku wanafanya maonyesho, wanachukua video wanajirekodi, niko mlimani siku ya tatu, siku ya nne namtafuta Bwana, tuma mahitaji yako. Anajionyesha, anapiga picha yuko kwenye katikati ya pori, anapiga picha yuko kwenye pango, anapiga picha yuko juu ya jiwe. Hayo ni maombi ya kawaida ambayo bado ni ya kujionyesha, lakini mtu anayeomba katika roho na kweli kuyatafuta mapenzi ya Mungu hana muda wa kufanya mambo kama hayo. Ana muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, ana muda wa kububujika, ana muda wa kutafakari. Akichoka atapumzika, atalala, lakini sio kujirusharusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Kwa tunaona sababu ya pili ya kufunga ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Kama umeokolewa na haujui Mungu amekuita kwa ajili ya jambo gani, unaweza ukawa umekaa kanisani, umekaa kwenye huduma kwa muda mrefu, lakini hujui Mungu amekuita kwa sababu ya nini au kwa nini umeokolewa. Nataka nikwambie, kuokolewa tu ili ubaki usubiri kwenda mbinguni, kuokolewa tu ili ubaki ufurahie wokovu duniani. Hapana, umeokolewa kwa sababu majira yako yamefika kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Mungu akakuchagua katikati ya watu wengi ili umtumikie, lakini unamtumikiaje? Usipojua mapenzi ya Mungu unaweza ukaiga na kufanya kila ambacho si cha kwako. Kuna watu wanaimba kwa sababu amemsikia fulani anaimba, anatafuta tuni, melody ile ile, anatafuta hadi key, anatafuta hadi kuiga hadi sauti. Lakini kuna wahubiri ambao wapo wameiga mtu fulani kwa sababu anamsikiliza sana, anampenda sana, anabarikiwa na mafundisho yake, na yeye anataka awe kama yeye. Ndio, kwa awamu ya kwanza, hiyo ni sehemu ya maisha ya ukuaji. Lakini tunapokuwa tunaanza kukua, unatakiwa utoke kwenye kuiga, utafute kitu chako binafsi. Hicho kitu chako binafsi ndio kitakutofautisha na wengine. Mtu akisikia tu preaching zako, akisikia mahubiri yako, akisikia tu redioni, anajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Akisikia tu clip, hata kama hajakuona, akasikia sauti, anajua hii sauti ni ya mtumishi wa Mungu fulani. Haleluya! Hata watumishi ambao wamepata kufuatiliwa na watu wengi au wamepata kusikilizwa na watu wengi au wamepata umaarufu na kujulikana, hawakuanza kama ambavyo wapo leo. Walianza kwa njia ambayo hakuna mtu anamfahamu, hakuna mtu anamsikiliza, hakuna mtu anayemfuatilia, hata watu wa karibu naye. Wakati anaanza hatua ya kumtafuta Mungu, hakuanza kwa namna ya ukubwa, lakini alianza polepole. Alipojikita kwenye kufunga na kuomba, akaimarisha misuli yake ya imani, akaimarisha imani ndani yake, akajikuta anaimarika katika Bwana na kujua mapenzi ya Mungu. Mpaka leo nikuulize, unajua Mungu amekuitia jambo gani? Unajua Mungu anataka ufanye nini? Unajua Mungu anataka kesho yako iweje? Unajua hatima iliyo kubwa ndani yako? Unajua kusudi iliyo kubwa ndani yako? Kwa hiyo kufunga ni njia pekee ambayo itakusaidia wewe kuweza kumkaribia Bwana na Mungu atakujulisha mapenzi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ya kufunga. Mwanafunzi wa darasa hili la maombi na kufunga, kufunga na maombi, usiondoke hapo, baki tuweze kuendelea. Lakini jambo la tatu, sikilize mtumishi wa Bwana, nisikilize kwa makini. Kuna jambo la ajabu ambalo nataka nilifunue hapa, ambalo linaweza kukutoa mahali kukupeleka hatua nyingine kihuduma. Nisikie jambo la tatu au sababu ya tatu ya nini, kwa nini tufunge? Sababu ya tatu kwa nini tufunge ni kwa sababu ya kutafuta mamlaka, nguvu na uwezo wa kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Najua sababu ya pili inaonekana kama inaendana na hii, lakini ni tofauti. Sababu ya pili kwa nini tufunge ni kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Haleluya, ni kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Lakini sababu ya tatu ya kufunga ni kutafuta nguvu, mamlaka, uwezo wa kutimiza kusudi la Mungu. Sikiliza, wapo wengi walioitwa na Mungu kajifunua kwao waziwazi, yaani Mungu kasema nao kwa lugha nyepesi, aidha kwa maono, aidha kwa ndoto, aidha kwa mafunuo, aidha kwa unabii, aidha kwa msukumo wa ndani au dhamiri au Roho Mtakatifu au kutumia watumishi wengine, kasema nao na wakathibitisha kuwa sisi tumeitwa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipokosa kufunga na kuomba, wakakosa nguvu za kutimiza huo wito au kutimiza hilo kusudi. Sasa sababu ya tatu ni ya msingi sana, si kwamba zingine sio za msingi. Kila moja ina nafasi yake, lakini hii nisikilize vizuri, kwamba unatakiwa kufunga na kuomba kwa juhudi nyingi ili upokee nguvu na mamlaka ya kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia. Nisikilize, Naomba tufungue Biblia zetu hapo. Kama una Biblia fungua pamoja nami. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Kitabu hiki cha Mathayo, Mathayo, nikuonyeshe jambo hapo katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, haleluya, kitabu cha Mathayo, haleluya, kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 mstari wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 10 mstari wake wa kwanza, lakini pia Mathayo 17 mstari wake wa 14 mpaka 21. Andika tu vizuri nukuu ya vitabu hivi. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Yesu aliongea maneno haya, akawaita wanafunzi wake. Mathayo 10 mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Huyu ni Yesu amewaita akawapa majukumu mitume 12, akawapa majukumu. Na jambo la kwanza, yaani Yesu kawajulisha kwamba ninyi mitume 12 nimewaita, nimewatenga ili muweze kutimiza utume huu. Wamekwisha kulijua kusudi lao, wamechaguliwa na Bwana kwa ajili ya utume wa Injili. Na baada ya kuchaguliwa, Yesu akawapa mamlaka, akawapa nguvu, akawapa uweza wa kutoa pepo mchafu, uweza wa kutoa magonjwa na udhaifu wa kila namna, akawapa nguvu na uweza wa kupooza wagonjwa, kupoza wagonjwa na walio katika ulemavu waweze kusimama vizuri, wapate kusikia, vipofu wapate kuona, waliopooza wapate kuhuishwa tena. Na ndivyo Mungu alivyowaita akawakusudia. Lakini twende 17 mstari wa 14. Hao ni wanafunzi wa Yesu kama nilivyo mimi na wewe. 17:14 kitabu cha Mathayo. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako. Haleluya! Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, au tafsiri nyingine kwa kuomba na kufunga. Nisikilize kisa hiki kimoja kwenye Biblia. Yesu kawatuma wanafunzi wake mitume 12, nendeni mkatoe mapepo, nendeni mkafufue wafu, nendeni mkapoze magonjwa kila namna. Lakini tunaona 17 kile kitu alichotumwa kukifanya, wakaanza kukifanya, wakaanza kukifanya, wameanza kukifanya, na kuna wakati walifanikiwa, mapepo yakatoka, wakarudi wanashangilia eh, lakini sasa hapa mapepo ya kutoka. Akaletwa kijana mmoja akawa na pepo la kifafa, lakini wakakemea ikashindikana. Yule mtu ambaye alikuwa na mgonjwa huyo akaenda kwa Yesu akapiga magoti, akahuzunika, akalia, Yesu, tazama mwanangu nimemleta kwa watumishi wako mitume, wameshindwa kutoa pepo. Yesu akamkemea saa ile ile pepo akamtoka, akapona muda huo huo. Sasa baadaye wanafunzi wakamfuata Yesu kwa faragha, wakamwambia Yesu, mbona sisi tumekemea pepo alikutoka? Hebu tuambie kuna siri gani nyuma ambayo inafanya kazi ambayo sisi hatujui? Yesu akawaambia, jamani, ninyi kizazi kisichoamini, Kizazi kisichoamini. Si kwamba alikuwa wamwamini Yesu, kuna imani ambayo ilitakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ambayo ilitakiwa, na hapa unatakiwa ujue kuna imani kwa ajili ya kupata wokovu ambayo hiyo ni baada ya kumwamini Yesu unapata wokovu. Kuna imani ya kuamini utendaji kazi wa nguvu za Bwana ambayo hii ukishapata wokovu unaanza kuitafuta kwa kufunga na kuomba. Wokovu unaweza usio umefunga na kuomba ukakufikia, lakini imani ya kutembea na nguvu za Bwana na mamlaka ya kiroho ya kiungu, mamlaka ya nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, hii haiji automatic, inakuja kwa kufunga na kuomba. Tunaona wanafunzi wa Yesu wamekwisha kuteuliwa, wametumwa, wamejua mapenzi ya Bwana, lakini kuna kitu kinapungua. Yesu akasema kwa sababu ya upungufu wa imani, kwamba akiwatazama nguvu ya imani, nguvu ya imani, mamlaka ya imani imepungua ndani yao, akamwambia ninyi kuna kitu kimepungua, mmepotoka. Mmepotoka. Naongea na wanafunzi wake, nitawavumilia mpaka lini? Nitakaa nanyi kizazi kisichoamini mpaka lini? Kwa hiyo Yesu akitutazama sisi wanafunzi wake ambao tuko leo hii, mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, makuhani na huduma zingine zote, waimbaji, kwamba waombaji, kwamba je, tuna uwezo wa kutumika kwenye kiwango cha utosherevu ambao Kristo anataka tutumike? Yeah. Je, tunatumika kwenye mamlaka full authority of Holy Spirit, kwenye mamlaka ya juu ya Roho Mtakatifu, ya kwamba mapepo yanaweza kutoka ya aina zote, magonjwa yanaweza kuponywa ya aina zote, vilema vinaweza kutembea kwa aina zote. Kwa hiyo tunapojipima kwa hao wanafunzi mitume ambao walikaa na Yesu, tunagundua kwamba kuna kitu kilipungua kwao. Tunaambia kama mngekuwa na imani chembe ya haradali, haradali ni mbegu ndogo sana, mngewaambia mlima utoka uende kule, na mlima ungekubali ukatii ukahama. Lakini kwa sababu ya upungufu wa imani hayo mambo ya kutendeka. Lakini ukisoma mstari wa 21, hilo neno lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Manake akasema sasa, ili hili jambo, hii mamlaka, uweza wa kutisha pepo, uwezo wa kutembea juu ya maji, uweza wa kuwa na nguvu za rohoni, uweza wa kuhimili vita vya kiroho, uweza wa kuvuka majaribu, unafichwa ndani ya kufunga na kuomba. Manake wanafunzi wa Yesu walijisahau kwenye kipengele cha kufunga na kuomba, wakatoka kwa mazoea kwamba tumepewa mamlaka, tumejulishwa wito wetu, lakini hatuwezi kumtafuta Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anatakiwa atafutwe ili Mungu aweze kuonekana kwetu. Kwa hiyo kilipungua kitu hicho kwa wanafunzi wa Yesu cha kufunga na kuomba. Ndiposa nikasema sababu ya tatu ya kufunga na kuomba ni kutafuta mamlaka na nguvu na uwezo wa kutimiza kusudi la Mungu. Hawa wameitwa, lakini hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana uwezo. Walipoanza kufunga na kuomba, walipoanza kumtafuta Bwana, walijikuta nguvu za Bwana zinatembea kwao. Akina Petro wale wale ambao walishindwa kutoa pepo ndo ambao vivuli vyao akina Petro viliweza kuponya. Sio Petro yule yule, ni Petro aliyekaa kwenye kufunga na kuomba akapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kijana mwenzangu, mtumishi mwenzangu, uliyeitwa na Bwana, ninakusihi turudi magotini, turudi magotini. Haleluya, turudi magotini. Zaburi 109 mstari wa 24. Zaburi 109 mstari wa 24. Nataka nisome hicho kitabu pia. Zaburi 109 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maneno haya. Zaburi 109 mstari wa 24, samahani, sio mstari wa nne, 24. Biblia inaandika maneno haya: magoti yangu yamezoofu kwa kufunga na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Huyu ni Daudi anasema, magoti yangu, mwili wangu umezofika kwa sababu ya kufunga. Hili neno acha lishuke kwa mzigo ndani yako wewe mtumishi. Ni wakati wa uamsho wa nyakati za mwisho, lakini uamsho wa nyakati za mwisho Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji watu walio giants katika magoti, unahitaji watu ambao wanafunga na kuomba, ambao wanazofika mwili wao wa nje, lakini mwili wao wa rohoni unaimarika, unajengwa, unakuwa na nguvu za kutosha, unakuwa una nguvu za kuoperate. Kumbukwe mwanadamu amegawanyika katika mwili na roho. Kiwango cha kufunga chako kinafanya roho yako itawale mwili na itawale katika ulimwengu wa roho. Maanake kiwango chako cha kufunga na kuomba, kuzofika mwilini kwa ajili ya Bwana ndicho kinaleta mamlaka na nguvu katika maisha yako ya utumishi. Matokeo ya utumishi hayapo katika maneno mengi, matokeo ya utumishi yapo katika kufunga na kuomba. Hii ndio siri ambayo kanisa natakiwa kujua, watumishi tunatakiwa kujua. Tupe miaka 3 mbele, kama unyakuo haujatokea, wewe unayesikia somo hili ukapata miaka 3 mbele, hebu hakikisha una mabadiliko makubwa katika huduma na mabadiliko makubwa katika maisha yako ya maombi. Haleluya! Mtu anayeomba sana na kufunga huwa anapunguza kuzungumza sana. Kwa nini? Sababu anajua kinywa chake ni silaha katika ulimwengu wa roho, anakitumia hata kama anaongea, anaongea kwa mfumo wa maombi, anaongea kwa mfumo wa hoja mbele za Bwana. Hata kama anatamka neno, anatamka kwa hatua na kwa nidhamu sana. Daudi anasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Daudi anasema mwili wangu umezoofika, umekosa mafuta, amekonda, magoti yamelegea, yamezofika kwa sababu ya kufunga na kuomba. Umewahi kufunga na kuomba mpaka ukashindwa hata kutembea? Umewahi kufunga na kuomba mpaka magoti yakaishiwa nguvu kwa ajili ya kutafuta nguvu, mamlaka na uwezo? Sasa kama haujawahi, hebu chukua nafasi, fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hivyo, utapata matokeo, na kama hutapata, basi hili neno litakuwa sio la kweli. Nguvu za Mungu haziji hivi hivi, watu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinakuja kwa kufunga na kuomba. Mtumishi wa Bwana ni nyakati za kufunga na kuomba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Mtu anayefunga anang'arishwa na Roho Mtakatifu. Mtu anayefunga anang'aa katika ulimwengu wa roho. Mtu anayefunga anaonekana moto kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anayefunga na kuomba anaonekana sio mtu wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Hawezi kugusika na chochote, hawezi kudhoofishwa na chochote. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kutawala ulimwengu wa roho. Mtu anayefunga na kuomba ndiye mwenye mamlaka ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndugu katika Bwana, hii ni siri ya ajabu. Mathayo 17 mstari wa 21 inasema, lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Yesu kawatuma wanafunzi wake akasema, nimewapa mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukawa umepewa wito, umepewa mamlaka, umejulishwa ukubwa wa huduma yako, lakini ukimisi au ukikosa hii mbinu hili jambo la kufunga na kuomba, basi huduma yako itaishia pale pale ambapo ulipokea maelekezo na hautaenda mbali. Kwa hiyo nisikilize upate faida, nisikilize uweze kupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba nisome tena kitabu cha Luka 22, Luka 22 kuanzia mstari wa 40. Tunaona tu kipengele cha tatu au sababu ya tatu ya kufunga, kutafuta mapenzi ya Mungu. Luka sura ya 22 mstari wake wa 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakadondoka chini.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawaambia, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ombeni, ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba anajua misheni yake ni kufa msalabani, yaani anajua na huo ufunuo anao na kalenda ya siku na majira anayo, na hapa tazama ni mwisho kabisa wa utiirifu wa huduma yake, na ni mapenzi ya Mungu ili apite msalabani tupate wokovu. Akachukua wanafunzi wake akapanda kwenye mlima Mzeituni, ilikuwa ni desturi yake. Akajitenga nao wanafunzi, akaenda umbali fulani, tuseme kama hatua labda 50 kutupa jiwe, ambapo unaweza ukatupa jiwe umbali fulani ambapo kunakuwa kuna gap, kuna umbali kidogo kati ya wanafunzi wake na yeye. Akaenda akapiga magoti akaomba na akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki ukiondoe, lakini kama si mapenzi yako kisiondoke. Kumbe kuna wakati kwenye kutafuta mapenzi ya Mungu, kutafuta nguvu za kutimiza mapenzi ya Mungu, kuna kufunga na kuomba. Huyu mtu anajua mapenzi ya Mungu ni haya, lakini akaanza kuomba. Huyu Yesu anaomba, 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 anaomba mpaka hali yake ikabadilika, machozi yakaanza kutoka damu, mwili ukaanza kutiririka jasho la damu. Mtu amefunga anaomba ili tu atimize mapenzi ya Mungu. Malaika wa Bwana wakashuka wakamtia nguvu, wakampa mamlaka, wakampa uwezo wa kutimiza mapenzi ya Bwana. Sikiliza, Yesu alikuwa kwenye hatua ambayo kama akikosea kidogo hakuna wokovu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kukupa kusudi zito, anaweza kukupa wito mkubwa, anaweza akakupa hatima iliyobeba mamia na mamilioni ya watu, lakini ukapitishwa kwenye mazingira ambayo ukifeli wewe tayari ule umati wa watu milioni unafeli. Kwa hiyo ili uweze kuvuka unahitaji kufunga na kwamba upate nguvu za kutimiza hilo kusudi la Bwana, huo wito, hiyo hatima njema Mungu aliweka ndani yako, pewe nguvu ya kusukuma kusudi la Bwana katika maisha yako. Haujawahi ona watumishi wamekata tamaa wakaacha utumishi, wanaona kwamba utumishi ni mzigo. Haujawahi ona wachungaji wakaacha uchungaji wakarudi kwenye kazi zingine. Haujawahi ona manabii wakaacha unabii. Haujawahi ona wainjilisti wakaacha uinjilisti kwa sababu fulani wameona hakuna faida. Sikiliza, shida si wao, shida walikosa kukaa kwenye kufunga na kuomba ili watimize kusudi. Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Anakuta wamelala, anajua baada ya mimi kuondoka kuna kusudi la wao kubeba ujumbe wa Injili, lakini hawa watapita majaribuni, imewapasa kuomba. Kama wangelijifunza kuomba wakati ule, wakati Yesu anakufa na kufufuka, wangekuwa na nguvu za kutosha za kuendeleza utume ule, lakini Kristo akasema, pamoja na hayo nitashusha Roho Mtakatifu niweze kuwawezesha. Kwa hiyo walikuwa wanalala usingizi wakati wa kuomba. Kumbe tunaona hata mitume waliokuwa wanakaa na Yesu wanaenda kuomba eneo moja na Yesu, bado walikuwa hawawezi kuomba kwa jitihada zilizokuwa zinahitajika. Ndiposa wakaingia kwenye majaribu, wakamkana Yesu, wakaingia kwenye majaribu, wakamkimbia Yesu kana kwamba hawamjui, lakini ni Yesu ambaye aliwaita na kuwateua. Kuna mazingira watu wanamkana Yesu, kuna mazingira watu wanamkataa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wamebananishwa kwenye engo ambayo hawana nguvu za kutosha kumtetea Yesu. Lakini hawa mitume walipokuja kujua hii siri, walipokuja kujua nguvu ya kufunga na kuomba, tunaona kwenye Matendo ya Mitume kila inapotokea changamoto wanafunga, wanaomba. Mtu akifungwa gerezani wanafunga, wanaomba. Mtu akipitia kwenye changamoto wanafunga na kuomba ili jambo liweze kutimia ambalo ni kusudi la Mungu au jambo ambalo Mungu amelikusudia liweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni jambo la muhimu sana. Mungu mpe nguvu msikilizaji ya kufunga na kuomba. Najua ni kazi, lakini kwa jina la Yesu na msaada wa Roho Mtakatifu, Acha ikawe kwake rahisi katika jina la Yesu, amen. Ninakuombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu zije kwako unaposikiliza ujumbe, upokee mzigo wa kufunga na kuomba ili utimize mapenzi ya Bwana. Unaweza ukawa na sababu nyingi au unaona ugumu, lakini bado Bwana akikupa mzigo wa kufunga na kuomba, hautabaki kama ulivyo, utaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba tuendelee mbele. Kwa nini sababu nyingine ya kufunga? Sababu nyingine ya kufunga ni kutafuta msaada wa Bwana wakati unapitia magumu, au ni kutafuta msaada utokao juu katika mapito magumu unayopitia. Sababu nyingine ya kufunga ni kutafuta msaada wakati unapitia mambo mazito na magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Esta sura ya 4. Kitabu cha Esta, Esta sura ya 4. Kitabu cha Esta, Esta sura ya 4. Kitabu cha Esta sura ya 4. Haleluya. Kitabu cha Esta sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wake wa 16. Nitasoma kwa kuruka luka, ila utasoma kwa utulivu. Andika hicho kitabu Esta sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wake wa 16. Basi Mordekai alipojua yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu. Mstari wa kwanza huo. Lakini mstari wake wa 9 inasema hivi: basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ataishi. Mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wakapeleka jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa hiki ni maarufu au ni kisa ambacho kimetumiwa na watumishi wengi kuonyesha kama mfano wa maisha ya imani na wokovu na kufunga na kuomba na faida zake. Lakini leo nataka nikutafakarishe kwa namna ya ajabu. Wakati huu Mordekai amepokea taarifa, mstari wa kwanza sura ya 4 Esta amepokea taarifa kwamba Wayahudi wote wanatakiwa kuuawa katika mji. Mbiu zinapigwa, bado masaa machache, siku zinapangwa ili watu wote wauawe. Ndipo Mordekai akararua mavazi yake, lakini akakumbuka kuna mtu yuko karibu na mfalme ambaye anaitwa Esta. Ndipo akatuma ujumbe uende kwa Esta kwamba Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Alivyotumwa Hathaki, Hathaki akaenda akamwambia Esta. Esta naye akamjibu akamwambia wakusanye Wayahudi wote waweze kufunga muda wa siku 3, wasile na kunywa, na mimi nitaingia kinyume cha sheria. Nisikilize, kulikuwa kuna sheria yao ya hawa watu wa Medi na Wajemi, au hawa watu ambao walikuwa wanaishi Babeli, walikuwa na sheria ya kwamba neno likipitishwa au sheria ikipitishwa haitanguki, iwe ni mfalme iwe ni mtu yeyote, haitanguki. Kulikuwa na sheria ya kwamba mtu hawezi kuingia ikulu ya mfalme bila kuitwa au bila ruhusa maalum, na sheria hiyo kwamba endapo ataingia anapaswa kuuawa. Sasa Esta akatumiwa ujumbe na Mordekai akasema, wewe Mungu amekuweka kwenye ufalme kwa ajili ya majira kama haya, lakini usiposimama katika zamu, wajuaje Mungu atafanya wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe hutasalimika. Maanake kumbe Mungu anapokuokoa, anapokuweka katikati ya watu, amekuweka kwa ajili ya majira sahihi, na kupitia wewe watu hao wanatakiwa kuona msaada wa Bwana. Kwa hiyo usiposimama, Mungu anaweza kuinua njia nyingine, lakini wewe hautaokoka kwenye ghadhabu ya Bwana. Sikize, Esta akasema tutafunga siku 3, hatutakula, hatutakunywa, tutaomba msaada utokao juu. Yesu Kristo haila horia mihala kaila riro makomi na irisha shanado sonila hina maileto salina otala kopila zena kando hilo molikale saitaila satu kanikaya hale motisa yala. Roho Mtakatifu, leta msaada utokao juu kwa ajili ya kila mtu anayesikia sauti hii, anapita kwenye uzito na ugumu, anaposikiliza sauti hii, leta msaada utokao juu, e Bwana, leta msaada utokao juu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akuhudumie, akutendee mema katika jina la Yesu. Unaposikia ujumbe huu, neema ya Bwana itembee katika maisha yako kuliko kawaida. Haleluya. Esta akapiga mbio juu ya watu wote wafunge, wakafunga, akajizabihu, akatoka kwa imani, akaenda ikulu kinyume na sheria. Nataka niseme maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kuvunja sheria za kibinadamu na sheria zote za kiroho zilizowekwa kinyume chetu. Maombi ya kufunga na kujizabihu yanaweza kuvunja protokoli zote na yakakupatia haki pasipokuwa na haki. Yanaweza kukupatia nafasi pasipokuwa na nafasi, kwani kwa sababu ni Mungu anaingilia kati na kufanya kazi na kulegeza mioyo ya wafalme na mioyo ya watu wanaosimama juu ya sheria. Usiache kufunga na kuomba wakati wa pito hukumu. Esta akafunga na kuomba. Alipoingia mfalme akamnyoshea fimbo yake. Aliponyosha fimbo yake, Esta akajisikia uzima ndani yake, maana ilikuwa hofu kubwa ndani yake kwamba endapo mfalme hata ninyoshea fimbo nitakufa mzima mzima. Lakini ashukuriwe Mungu, kupitia yale maombi ya siku 3 Bwana alileta msaada utokao juu. Yeremia sura ya 33, haleluya, mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendao jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndio jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sikiza, kuna wakati tunapitia kwenye mazingira magumu, njia pekee ya kutoka ni kufunga na kuomba. Kuna wakati unaweza ukajitenga kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo ambalo umeliona limekuwa zito na ugumu. Yeremia akiwa kwenye ulinzi mkali, amefungwa kwenye uwanda, amefungwa kwenye ulinzi mkali, haoni njia ya kutoka. Ndipo Yeremia akasikia sauti ya Bwana ikisema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha jambo kubwa na gumu usiolijua. Haleluya! Kuna mambo makubwa Bwana anaweza kuyafanya. Kuna mambo magumu Bwana anaweza kuyafanya. Kuna mambo tusiyoyajua Bwana anaweza kuyafanya. Haijalishi ni ngumu kiasi gani, wewe funga na kuomba, iwe sababu ya kufunga na kuomba. Kama kuna unahitaji msaada kutoka kwa Bwana, Funga na kuomba, kuna mambo hayatokei kama muujiza, kuna mambo yanatokea kwa sababu ya kufunga na kuomba. Na kwa nini Mungu ameweka sababu hiyo? Ili aweze kutofautisha kati ya watu wanaotembea katika roho na kweli na watu wanaotembea katika mwili. Wale wanaotembea katika roho na kweli watafanya mambo makubwa, lakini ili utembee katika roho na kweli lazima ufunge na kuomba. Yafanye maisha yako kufunga na kuomba. Nikasema katika kipindi kilichopita kwamba huenda ukawa upo kazini, wakati wa likizo tumia kufunga na kuomba ili upate nguvu kwa msimu ujao wa kurudi kazini. Labda hauna likizo, tumia hata usiku, labda unarudi unafika saa 3 nyumbani, tumia saa 3 hata saa 4 kuomba. Lakini pia unaweza ukasema mimi nitakula mchana kwa sababu niko kwenye shughuli zangu ngumu, labda unafanya kazi za ujenzi, mchana uko busy, ukitoka uko umechoka, oga, maliza kuoga, jifungie, omba usiku, funga usiku.